Abedi TV, jicho la nyumbani.
Niko maeneo ya location, niko na mwamba shooter mkali sana hapa kambini kwetu. Hana haja hata kujitaja jina lake, ni maarufu sana. Tukimwambia jitaje jina lake tunakuwa tunamkosea heshima kwa wadhifa ambao anayo, lakini pia kwa heshima ambayo anayo hapa kambini kwetu. Ya, tutajua maendeleo ya kazi yake, lakini pia tutafahamu mengi sana ya kazi yake, lini alianza, lakini pia historia ya kazi yake na baadhi ya mambo mbalimbali tutayafahamu ili tujue namna gani kazi hii inaendelea. Tuko location, anaupiga mwingi mali hapa, ana wimbo ambao anashoot hapa. Ya, kwa mengi zaidi tutafahamu sana nini ambacho anaendelea kukifanya na kuboresha kwenye kazi yake. Ya brother, mambo vipi?
Salama.
Ni heri.
Heri ndugu yangu.
Na kwa location.
Ndio, tuko kazini.
Ah, na pia vipi location hii inaendelea vizuri vipi?
Ndio kazi iko sawa, japokuwa changamoto za mvua mvua, lakini tunamshukuru Mungu kazi iko sawa.
Ya, nikwambie jina lake tu, sina haja kumuuliza jina lake. Anaitwa Spy Mkorofi. Spy, sio kwamba ukisema Spy Mkorofi ndio mkorofi kabisa, hamna. Spy Mkorofi ni jina yake tu, hiyo ni jina, lakini anaupiga mwingi sana. Ya, mengi zaidi tutajua anafanya nini kwa kazi yake. Brother, hivi historia ya kazi yako, ulianza lini kufanya kazi hii?
Hii kazi nilianza 2019. Nilikuwa kwenye masuala ya picha, photographer. Baada ya hapo nikajikita kwenye masuala ya video 2020 mpaka sasa hivi. Mungu anasaidia, tunaendelea ku improve, tunaendelea kupiga hatua na mambo sio mabaya.
Na vipi hii kazi, nani aliyekushawishi sana kuingia kwenye kazi ya shooting?
Nafikiri ambaye nishawishi kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Na baada ya kusapotiwa kupewa kamera, maana nilikuwa niko darasa la 6 nafanya mtihani. Nikazawadiwa kamera kutoka Marekani na shemeji yangu. Ndio nikaanza masuala ya picha, nikajikuta kile kitu nimekipenda. Nikaingia hapa kwenye masuala ya video. Ina maana ni kitu ambacho nimekipenda tu, baada ya mimi kusapotiwa nikajikuta nimependa hiyo kazi, nikaanza kufuatilia kwa watu mbalimbali mpaka kwa sasa hivi. Yeah.
Hivi inawezekana una mwalimu kabisa aliyekufundisha kazi hii?
Hapana, sina mwalimu, japokuwa ile kuelekezwa kidogo kidogo na watu inakuaga, lakini sina mwalimu. Mengi nilisomea mtandaoni tu.
Okay, vipi na kuhusiana na changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kwenye ukiwa location? Ni kipi ambacho unaona kama ni changamoto sana?
Location changamoto kwanza, kama hiki kipindi cha mvua, mvua inakuwa inatusumbua. Kama jana tulipanga ndo tungeshuti, lakini mvua ilianza asubuhi mpaka kama saa 8 saa 9 hivi. Kwa hiyo tuka cancel. Hiyo ni changamoto kubwa. Yaani kama ulikuwa umepanga mfano kama ratiba za wiki, umepanga kila mtu na siku yake, alafu mvua inapanga hivyo, waga inapangwa sana ratiba. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja kubwa. Nyingine ni kama waimbaji. Tulifika hapa saa 1 sisi madirector, mpaka saa 5 alikuwa hajafika mwimbaji. Kwa hiyo pia ni changamoto nyingine, unakuta unakuwa kwenye vitu vingi, unashindwa kujiandaa mapema kabla ya kazi.
Na vipi ukiwa sawa umeshaingia location, waimbaji wameshakuwepo, wale watu wako ambao ungeshoot wameshakuwepo, ni kipi ambacho unaona kama ni changamoto na ushaanza wakati unaanza kazi?
Labda changamoto hiyo kwa mwimbaji awe labda kutokuwa nani kwenye kamera. Hiyo waga ni changamoto nyingine, unakuta unamuelekeza hivi anakuwa tofauti. Sana sana kwa wale ambao ndo mara ya kwanza wanaanza kushuti. Hiyo pia waga ni changamoto ambayo inatusumbua sana. Hasa kwa wasanii wa Bongo. Kidogo watu wa gospel wanaga vitu vingi, hasa kwa wasanii wa Bongo. Hiyo ni changamoto ambayo inatusumbua sana. Unakuta unakuwa unamuelekeza sana. Hata kama video vixen pia hivyo hivyo. Kwa hiyo inatusumbua sana.
Na vipi kuhusiana na upande wa gospel, kipi unaona ni bora zaidi sana upande wa kinakurahisisha sana kufanya kazi yako upande wa gospel?
Upande wa gospel kwanza ni watu ambao wanaga mambo mengi. Alafu pia ni watu ambao wanazingatia, ukiwaambia hivi wanafanya hivyo, hawana vitonga. Na wanapendaga watoe hela ambayo umesema ili wafanye kazi nzuri, tofauti na wasanii wetu wa Bongo. Wasanii wa Bongo unaweza kumwambia toa hela kadhaa, akawa na viswahili vingi sana, kujilia sana, afu tena ataka kitu kizuri. Huo ndio tofauti ambao uko hapo.
Alafu usumbufu sana.
Usumbufu sana, anataka kazi iende haraka haraka, nini kazi, afu hela yenyewe ametoa hela ndogo. Lakini wenzetu wa gospel tukimwambia baada ya wiki atavumilia. Yani sijui kama ni wage ni ile hekima ambayo ni ya kimungu ambayo wage iko ndani yao waweza vipi.
Na vipi hivi kwa kazi una kwa kuandaa location yako, univyo unachukua muda gani mpaka umalize kazi ya mtu?
Kuandaa location kwa sababu sisi tuko na crew inakuwa haichukui muda. Sisi ni siku moja siku mbili tunamaliza.
Kama ni ngoma ambayo ina vitu vingi. Lakini kama ni ngoma ambayo ina vitu vingi, siku moja tu tunaandaa, tunampa mrejesho, tunafanya kazi yake. Na kushuti tunaweza tukashuti siku moja, siku mbili, hata siku ngapi kutokana na jinsi kazi ilivyo. Lakini kuedit waga ni siku moja, ya pili ni kala na kuexport.
Na vipi, kuna ngoma ambayo nimeona mtandaoni na wewe ndio ulidirect ile ngoma ya Bellamy. Vipi ilikuwaje Bellamy bado mgeni lakini akakupata wewe? Ilikuwaje hiyo connection hapo?
Ya Bellamy nafikiri huko tu ni mgeni na ndo mara yake ya kwanza kufika hapa, lakini mimi nilikuwa na connection sana Bellamy tokea zamani na nishafanya naye kazi zaidi ya 4. Kwa hiyo mimi ni rafiki yangu, ni mteja wangu, ni jamaa yangu na tunafanya kazi sana. Nishafanya naye kazi ngapi? Kazi 3 Uvira kwao kule. Natoka huku naenda kule. Nikafanya kazi nyingine moja naye Burundi. Na hivi alinifuata kuja huku.
Na ndio maana ilikuwa rahisi sana kufanya.
Ndio kwa maana ilikuwa ni rahisi sisi kufanya kazi, na pia kama alikuja huku ni kwa sababu yangu, japokuwa alikuwa na issue zake zingine, na pia kabla hajaja huku nafikiri niliongea naye akaniambia nakuja 1 2 3, nitafutie mtu wa kupiga ngoma, nitafutie nani, nitafutie hawa mama kucheza na studio, vyote nikamwandalia kila kitu. Ina maana alifika tu na kufanya kazi. Ina maana mimi na Tombo tuna ukaribu sana na tushafanya kazi nyingi sana.
Hii ngoma yake ambayo aliipiga hapa, alikuja na yandaa huko ndo akafanyia studio hapa na mambo mengine yote hapa.
Ya, nafikiri alikuja ameandaa idea akaja kurekodi nyimbo mbili, ni nyimbo mbili. Kuna moja ameimba na Jackson, nyingine ameimba yeye mwenyewe. Kuna nyimbo mbili na hivi nimesha edit moja, nafikiri leo nitamtumia bosi wake kazi moja, kuna baki nyingine moja.
Na vipi Jackson, vipi waga na kushirikisha naye kwenye kazi zake ili ufanye kazi naye?
Jackson nafikiri hajawahi kunishirikisha kwenye kazi zake za yeye mwenyewe. Labda awe ameshirikishwa na alafu wale wasanii ndio waniite nifanye kazi. Lakini kazi zake bado sijawahi kufanya kazi yake hata moja.
Vipi hapa kambini kwetu msanii gani ambaye waga na kushirikisha sana, msanii wa Bongo hapa?
Mimi nasema wasanii wengi wananishirikisha. Lakini ambao wananishirikisha sana na kunisupport sana kuna Nyago, kuna Obio, alikuwa P-Boy lakini ameshaenda. Ya, au ni wasanii ambao wananishirikisha na kunisupport sana kwenye kazi zao. Kiasi kwamba hata na mimi siwezi nikashindwa kuwasupport kwa sababu najua ni vizuri kusapotiana kwenye kazi. Mtu kama anakusupport na unamsupport pia. Kwa hiyo wananisupport sana na mimi naonaga umuhimu wao kwenye kazi yangu. Kwa hiyo ndo kwa maana waga nafikia stage hata na mimi nakuwa na wapo ule umuhimu kwenye kazi kutokana na jinsi wanavyonishikilia kwa heshima.
Na vipi, una lebo ambayo unatumika nayo au ni kazi yako binafsi?
Hapana, mimi sina lebo, sina management. Mimi niko mimi kama mimi, najicontrol mwenyewe tu. Nikipata hela nanunua vifaa, nikipata hela nafanya hivi na hivi tu basi. Sina mtu ambaye ananisimamia tu kama ndo ambaye huaga ananitumia vifaa ambaye ananinunuliaga vifaa. Hapana. Sisi ni wanandoto kama wanandoto tu, tunajisimamia sisi wenyewe basi.
Nakumbuka kwa miaka ya nyuma hapo kama mwaka 2020 hivi. Sijui hiyo miaka ilikuwa ndo bado unaanza kazi au namna gani?
Ya, ilikuwa ndo bado naanza kazi. Na nilianza kazi na kamera moja ndogo tu hivi ambayo nililetewa, nikaanza nayo, nikapiga kazi, nikanunua kamera nyingine. Nikanunua tena kamera nyingine. Baada ya hapo jamaa wangu ambaye ndo tuko naye kwenye lebo moja Wanandoto akani bless kamera sasa kutoka Marekani. Akaniagizia kamera kama vile zawadi kuona jinsi ninavyofanya kazi, napambana, nimewakilisha brand imefahamika huko na huko nje, akani bless kamera. Yeah.
Na vipi, naamini wewe ndo kila kitu kwenye kazi hii. Vipi una watu wangapi kwenye kazi yako hii?
Mimi nina watu wengi. Nina watu wengi huku, nina watu kama 5 wa 6. Lakini nje pia nina watu. Na kila ambaye ana ndoto ni mwanandoto. Na labda sisi tunaweza tukawa ni njia ya kutimiza ndoto yake, akaja tukamuonesha njia kama vile kumsupport.
Na vipi unapokea wanafunzi au inakuwa namna gani?
Kwa vipengele sasa. Sipokee tu kwa sababu ni mwanafunzi anataka tu ajue kazi inaaje, hapana. Kwa vipengele.
Inawezekana kuna watazamaji wetu ambao wanatutazama na wanahitaji sana kujua Nini afanye ili awe mwanafunzi wako ili ajifunze naye mambo ya production?
Kufanyeje?
Anaweza akafanya nini? Inawezekana mwanafunzi anahitaji pia kujifunza, anaweza akafanya nini au vipengele vipi ambavyo au masharti yapi ambayo anaweza akayafanya ili apate kujifunza naye kazi ya production?
Masharti anaweza akaja inbox tukaongea naye kwa sababu inbox tukaongea naye, na kwanza waga na msupport mtu ambaye ana kiu ya kile kitu, ambaye ana nia ya kufanya kile kitu kwa userious, sio tu kwa sababu tu ya mwingine anafanya na mimi nifanye na mimi nifanye kama vile vya kukariri, hapana.
Ya, vipi inawezekana mtu anatusikiliza na anahitaji kabisa, ana nia na kiu, ana ule wito wa kutaka kabisa kufanya kazi yao, ajifunze kazi hii, na umesema kwamba akufuate inbox, labda contact zako, ile social media ambayo unazozitumia, anaweza kutafuta na akakupata kwa urahisi.
Ya, nafikiri mimi namba zangu zipo public sana kwa watu, lakini anaweza akanitafuta akafika nyumbani akaomba namba atazipata na tukawasiliana tukaangalia jinsi gani tutakavyofanya kuhusu kazi. Unajua mimi ni mtu ambaye huwaga napenda sana kusupport watu sana. Ndio kwa maana hata wasanii ukiangalia katika mazingira yetu, mtu ambaye ametoa wasanii wengi hapa, mimi naweza nikawa ni namba moja. Nimeshika wasanii wengi na nikawatoa. Kwa sasa hivi kuna madogo wengine ambao nimewashikilia vibration nao pia wamekuja kwa vizuri. Kwa hiyo ni njia tu ya kufanya sanaa yetu izidi kuwa kubwa na izidi tu kupiga hatua.
Na vipi, mchango gani sana ambao unaofanya kwenye jamii yetu hapa kambini Nyarugusu?
Mimi nina inspire vijana wengi ili wazidi kuwa wapambanaji kwa sababu wengi wanajifunza kupitia mimi, na pia na support vijana wengi ambao walikuwa hawana pa kuanzia na watafutia njia wanapiga hatua.
Vipi hivi kwa kazi zako zote ambazo ushazifanya hivyo kwa kufikiria unaweza fikiria kama ni kazi ngapi ambazo ushawahi kuzifanya tokea uanze kazi hii?
Yani sikumbuki idadi, lakini kazi nyingi zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Ni kazi nyingi sana.
Ya, na vipi kwenye kazi hizo zote ambazo ushawahi kuzifanya ni kazi ipi ambayo ulisema nilifanya nikaona hii kazi nimeifanya kwenye ubora fulani hivi?
Unajua kazi waga zinatofautiana. Kuna kazi niliwahi kusema kwamba hii kazi ndo kazi kubwa, ilikuwa Bilombe, lakini baada hapo nikatoa Moa Moa, baada hapo nikatoa Maadui, baada hapo nikatoa Singomaza, nikatoa na, ina maana kazi waga zinaenda zinakuwa kubwa kutokana na jinsi mtu anavyoona unapiga hatua kwenye kazi. Kazi ambayo nilifanya mwaka huu, aza mwaka jana kubwa, mwaka huu nitafanya nyingine kubwa kuzidi ile. Kutokana na jinsi nilikuwa napiga hatua, nilikuwa na improve, ndio jinsi nilikuwa nakuwa pia na viwango na kazi zinakuwa nazidi kuwa na ubora zaidi. Kwa hiyo ndo tofauti wa kazi.
Na vipi kwenye hawa kwenye kazi ya production kuna watu ambao wako na level ya juu kimataifa, ni yupi ambaye unawafuatiliaga sana na ukakuwa unatoa mambo kidogo kidogo kwake?
Na mimi waga nafuatilia tu watu wengi wengi, japokuwa ambaye nilikuwa namfuatilia sana ilikuwa kwa hapa Tanzania, namfuatilia sana Ken pamoja na Askana, kwa sababu Askana ndo ambaye alimfundisha Ken. Kwa nje nilikuwa namfuatilia sana Omori, TG Omori.
Huyu TG Omori ni wapi?
Nigeria.
Okay. Na vipi kazi zake unazikubali sana?
Yeah, kazi zake nazikubali kwa sababu ndo director ambaye anatufanya sisi labda ni tunakuwa tunajituma kupitia yeye. Kazi zake ni nzuri sana tena sana. Yeah.
Na vipi kwa kazi za TG Omori, kipi ambacho unaona ulikikopi na ukasema huyu jamaa anaua sana hapa?
Omori ana creativity nyingi sana kwenye video, japokuwa mazingira yetu na uwezo wa wasanii wetu bado ni mdogo, lakini creativity zake tu unakuta ni mtu ambaye anafanya video ambazo zina ubunifu sana. Kwa hiyo ule ubunifu ambao sisi tunakuwa tuna copy copy kidogo kidogo na sisi tunakuwa tunabadilisha kwa kupata kitu kizuri kwenye video zetu. Yeah.
Na vipi ulivyosema, ulisema kwamba watu wa gospel
Kule mwanze
na watu wa bongo Flavor, ulisema kana kwa usumbufu kidogo kanakuja kwa watu wa bongo flavor tofauti na watu wa gospel, lakini ishafika sehemu ukaona kuna wafadhali kwa mwanamuziki fulani hivi wa bongo akafanya vizuri tofauti na wengine.
Watu wa bongo wako sawa, japokuwa wana mahitilafu yao. So, unajua watu wa bongo wana hizi za kisanii sana, yaani tofauti na watu wa gospel.
Watu wa gospel na ile hekima na ile hofu ya Mungu sana ndani yao. Hata ukimsumbua ukimkoroga kwenye kazi, hataweza kupanic kama wasanii. Atatulia tu, anaenda kihekima, unaona ndugu yangu hivi mdosha chelewa hivi na hivi. Yaani anaenda tu hekima hekima tu. Hapo ndo ambapo kuna uzuri wa watu wa gospel. Na hawana vitu vingi. Vile jinsi utakavyompanga wewe ndio jinsi atakavyofanya. Lakini wasanii unakuta tena ndo yani tena sio tena director tena yeye. Anaanza tena kukuendesha yeye sijui nini. Sasa hiyo ndo tatizo.
Na vipi kwa mwisho kabisa, ishawahi kutokea huko location kukaja hali ya sitofahamu na akasema sasa leo naishia hapa kwa hasira, anasema mimi naishia hapa leo?
Kiukweli ishatokeaga, lakini mimi ni mtu ambaye huwaga nataka sana kuheshimu kazi ya mtu. Unakuta msanii mpaka amekukwaza sana. Lakini watu sasa nikicancel hapa, kesho niko na ratiba nyingine, kesho kutwa hivi na hivi, muda. Basi acha tu tuendelee. Lakini uwaga inatufanya tusifanye tena kazi na mood kama ile ambayo tulikuwa nayo.
Ulisema ishawahi kutokea
Ishawahi kutokea ndio, hata zaidi ya mara mbili.
kwa hasira kabisa, sema hapa tutafanya siku nyingine,
Hapa mimi lakini unajikuta sasa unaangalia, nikicancel leo, kesho niko na ratiba watu wengine, muda, kazi nyingi, tufanye tu ili tumalize. Tunaona kuna jinsi tunafanya tu kazi inaisha basi.
unakuta una mudi tena kufanya kazi. Na mara kwa mwisho kabisa wanawaambia nini watazamaji wa Abedi TV?
Waendelee kufuatilia TV yetu pendwa, lakini pia waendelee kutusupport ya maana tunataka support yao. Japokuwa tunafanya kazi lakini bado tuna vifaa vingi ambavyo tunavihitaji. Kwa yule ambaye atakuwa tayari kwa kutusupport, anaweza akaja atusupport. Lenzi, reflector, kamera, yani vyote vile tu kutokana na uwezo wake. Ya, lakini pia mashabiki zetu waendelee kufuatilia kazi zetu kwa sababu mwaka huu tunakuja na mambo ya kitofauti ambayo ni ya kuwafurahisha sana. Nafikiri tushafanya kazi nyingi za mwaka huu ambazo ni kubwa tena nzuri, na tunaahidi tu mwaka huu tutawafurahisha zaidi. Yeah.
Na vipi kwa wasanii wa rika zote, tuseme gospel, bongo, lakini pia unaweza kuwaambia ni wale ambao hawajafanya kazi na wewe?
Waje tufanye kazi ili waone utofauti na wale ambao washafanya nao na mimi uko wapi. Kwa sababu hawawezi wakaona tofauti wangu na hawajanipa kazi. Mpaka waone kazi yangu mimi ndo wataona kweli huyu ni bora kuliko huyu, aiza huyu ni hapana kabisa.
Na upande wa movie wako unapiga shoot huku ku movie nako?
Hapana, unajua yani tu tunagawa riski. Wa movie tuwaachie movie na sisi wa nyimbo tunabaki kwenye nyimbo zetu.
Na vipi hapa kambini mashuta wote au watu wanafanya production hapa kambini, yupi unaona sasa kama liko juu yako au level za wengine iko namna gani?
Juu yangu, unajua mimi siwezi nikasema ambayo iko juu yangu kwa sababu unajua watu ndio ambao waga wanatofautisha kazi kutokana na kazi nyingine. Lakini mimi naona hakuna ambayo iko juu yangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi ambazo zina ubora kila mwaka. Japokuwa mimi ni mtu ambaye sipendagi masuala ya kujisifu sana, lakini kazi zinaonekana. Labda ambao wanaweza wakalinganishwa nao wengine ni hawa ambao ndio wanafunzi wangu. Ndio ambao wanaweza kulinganishwa nao wengine. Lakini hapa na mimi ndio.
Basi brother, ni shukuru kwa muda wako, ubarikiwe sana.
Amen.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, tumeshaupiga mwingi sana na director Spy Mkorofi. Basi endelea kufuatilia channel yetu, nyuma ya kamera yuko The King Santo. Alamsik.